Kithure Kindiki, Wakenya wengi hawana imani na naibu rais mteule ambaye ni Kithure Kindiki. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unafahamu ya kwamba taifa letu la Kenya ni taifa la demokrasia na jambo lolote ama kitu chochote kinaweza kutokea wakati wowote ama vitu vinaweza kubadilika wakati wowote, kwa sababu taifa la Kenya ni taifa la demokrasia. Mipango ambayo imepangwa inaweza kubadilishwa wakati wowote kwa sababu tu taifa la Kenya ni taifa la demokrasia na mambo yanaweza kubadilishwa ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri, na hii yote ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya na taifa letu tunakuwa katika hali ambayo ni shwari na kila kitu kinakwenda vizuri nchini. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, unafahamu pia ya kwamba siku ya tarehe 1 Ijumaa ndio ile siku ambayo Kithure Kindiki aliapishwa kuchukua ama kurithi nafasi ya Riggy G ama Rigathi Gachagua katika serikali ya Rais William Ruto. Lakini naomba nikuarifu ya kwamba Kithure Kindiki Wakenya wengi hawana imani naye na kwamba Wakenya wengi hawamuhitaji kuwa naibu rais ama kushikilia nafasi ya unaibu rais nchini humu kwa sababu nyingi sana, na hata kura nyingi sana zimepigwa na Wakenya wengi kwamba Kithure Kindiki hawamuhitaji juu ya yale mambo ambayo aliyafanya wakati akiwa katika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ikiwemo mauaji. Kwa sasa joto la siasa ni kubwa sana nchini humu na mijadala ni mingi na mikubwa sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mambo yanayoendelea kwa sasa nchini Kenya, ambapo unafahamu ya kwamba kulikuwepo na vuguvugu kubwa na zito sana la kumuondoa madarakani Riggy G ama Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa Ruto wakati Ruto anagombea urais. Sasa basi mambo yakaenda ndivyo sivyo, baadaye ikaja kuonekana ya kwamba Rigathi Gachagua aondolewe madarakani, akashtakiwa, akapelekwa bungeni, lakini pia katika bunge la Senate basi wakawa wamemuondoa Rigathi Gachagua. Lakini kwa yote Rigathi Gachagua hakukata tamaa, akaenda mahakamani, mahakama kuu, lakini pia mahakama ya rufaa kupinga kuondolewa madarakani, lakini pia kupinga Kithure Kindiki asiapishwe kuwa makamu wa rais wa William Ruto, hivyo asiapishwe kuchukua nafasi yake Rigathi Gachagua. Siku zikaenda, mambo yakaenda, kesi ikaunguruma, na siku ya Ijumaa ndio ile siku ambayo mahakama ya rufaa iliamua Kithure Kindiki aapishwe na kuchukua nafasi ya Riggy G ama Rigathi Gachagua. Na basi Kithure Kindiki akaapishwa na kuwa naibu rais rasmi siku ya Ijumaa tarehe 1 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024. Lakini baada ya Kithure Kindiki kuwa ameapishwa, zimepita siku tatu kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 4, na kupa habari hii ya kwamba Wakenya wengi hawamuhitaji Kithure Kindiki na kwamba hawana imani naye na hawatamani kumuona akiwa katika nafasi hiyo ya unaibu rais. Na wengi wamekuwa wakijadili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, kwamba kwa sababu nchi ya Kenya ama taifa la Kenya ni la kidemokrasia, Kithure Kindiki aondolewe madarakani kisha Rigathi Gachagua arudishwe madarakani ili kusudi amalizie miaka yake miwili aliyokuwa amebakisha madarakani. Hiyo imekuwa ni mijadala ya wengi katika sehemu mbalimbali, hasa katika mtandao wa X kwamba Kithure Kindiki kwa sababu Wakenya wengi kura zao zimeonyesha kwamba hawamuhitaji, basi Kithure Kindiki aweze kuondolewa madarakani na Rigathi Gachagua aweze kurejeshwa madarakani. Na hiyo ni kwa sababu pia taifa letu la Kenya ni taifa la kidemokrasia, kwamba demokrasia iweze kutawala, na katika hilo demokrasia iweze kufanya maamuzi ya kumwondoa Kithure Kindiki na kumrejesha Rigathi Gachagua. Mtazamaji wangu, swali kwako, je, unahisi mijadala ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa nchini Kenya, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter, kwamba Riggy G arudishwe madarakani na Kithure Kindiki aondolewe kwa sababu nchi ya Kenya ni ya demokrasia? Wewe unafikiri jambo hilo linaweza kutimizwa kwa sababu taifa la Kenya ni la demokrasia? Kama jambo hilo linaweza kutimizwa, hebu share mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, uzungumze kuhusiana na jambo hilo juu ya mijadala mikubwa na mizito ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na vuguvugu la siasa nchini, ama kuhusiana na vuguvugu la mambo nchini jinsi ambavyo yamekuwa yakienda. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba Rigathi Gachagua alijitokeza hadharani na kusema ya kwamba yeye bado ni DP, yani yeye bado ni deputy president, na hivyo hatokata tamaa mpaka siku ya mwisho. Lakini pia nikukumbushe kwamba siku moja Rigathi Gachagua baada ya Kithure Kindiki kuwa ameapishwa, Rigathi Gachagua alijitokeza hadharani na kusema ya kwamba yuko tayari kupambana na Rais William Ruto pindi ifikapo mwaka 2027 atagombea urais na hivyo kuvaana vikali katika kura za wananchi pindi ifikapo mwaka 2027. Hivi ndivyo mambo yanaenda kwa sasa nchini Kenya, huku Wakenya wengi wakijadili na kutamani demokrasia ya Kenya iweze kumrudisha madarakani Rigathi Gachagua na kumwondoa Kithure Kindiki, kwa sababu maoni ya wengi katika sehemu mbalimbali, hasa katika sehemu ya kupigia maoni, yameonyesha kwamba hawamuhitaji Kithure Kindiki. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada. Huu ndio mwisho wa habari hii. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili ujihakikishie kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali.